That
Tayari tuna wageni wetu in the building. Tutaanza utambulisho their wageni, yani not wageni in such, but been here mara 500 kidogo. So they are back.
Kwa tuko na Moni, tuko na Beka in the house today.
Tuko na wenyeji in the building. Yay.
Yeah.
Wow, inakuwaje? Kwa hivyo jamani, mambo yanaenda.
Kama kaa. Yeah.
Leo ni sikukuu leo, vipi?
Yeah. Safi.
Nyumbani kimetoka kitu.
Kimetoka kilichomshinda ndege bai.
Ametengeneza naye au nani?
Amna, nimetoa mwenyewe mzazi.
Ah, hawezi kwa kweli. Ah, mbona sasa kitoa mwenyewe?
Sasa si kweli. Sidhani sana.
Sema fresh itakuwa imenoga hiyo hapo.
Sio mbaya, eh.
Twende direct kwenye point. Ni ngoma mpya Moni.
Yeah. Yes, yeah.
Alafu umemweka girlfriend wako ndo awe video vixen pia mule ndani.
Yeah.
Ilikuwa ni idea nani? Director yako au ya?
Yes, na ni director na nikaona why not, umeelewa, kwa sababu tulikuwa tunahitaji shots tofauti tofauti, unajua zile za models tofauti tofauti na still unajua amerudi kwenye modeling, ana video, couple of videos ambazo amefanya saa hizi na mambo mengine ya makeup na nini.
Yes.
Yeah.
So nikaona hii it's okay kwa sababu mimi na sijawahi kufanya naye yeye kama yeye, ilikuwa ni video ambayo pengine nimetokea nimemshirikisha.
Hivi unamsupport vipi swala la makeup? Sababu sijakuona hata sijakuona hata ukipaka.
Anamsupport sana, namsupport sana. Kwenye video simuona kama video hivi makeup kwenye matango poli na video nyingine.
Mimi nataka kujua alivyokuwepo kwenye project yako, ulimlipa au unaambia tu ah babe, si unajua hii ni ya kwetu?
Yes. Sasa hayo ni mambo ya kampuni ndani, unajua hizo, lakini mamodels wengine tunakuwa tunahakikisha tume take care.
Awe Vanilla wanalipana chumbani hawa.
Hii
Umeelewa?
Hii.
amalipo mbaya na risiti.
Yeah.
Haiwezekani, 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 haiwezekani. Nice lakini great
Yeah,
Yeah, it's good.
stuff.
yes, yeah.
Beka.
Beka, mambo vipi? Shwari. Nasikia mmeshaanza project za Yamoto Band sasa hivi. Kwa soon tunaweza tukasikia Yamoto ime revamp au ime come back. Is it true?
Hapana, hatujaanza project za moto. Ya moto tuna project zetu ambazo tushafanyaga kitambo, zipo tu.
Ah, zipo. Kwa hatujarudi ya kufanya project mpya mpya hamna.
Zipo. Hatujarudi.
Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba tunaziacha zile zilikuwepo au kitu gani kinaendelea na Yamoto?
Bado mpaka tukikaa tukikubaliana, tunaanza tukiamua, yani wenyewe tukikubaliana, bwana tuachie ngoma yetu, tunaachia tu kwa ajili ya watu ambao wametumisi kutusikia kama Yamoto. Lakini sio kama Yamoto imerudi, haiwezi kurudi.
Unaweza ukarudi wewe Yamoto? Hauwezi kurudi. Jamaa iko so open. I like this guy, man.
Kwa nini usirudi mzee?
I like, kwa nini sirudi bwana?
Atakwambia
Hapana, unajua unaangalia sasa tarudi vipi tena? Kilichofanya Yamoto ife nini na mpaka leo nirudi nafuata nini? Hapa nilipo.
hivi nyie mlikuwa ni role models kwa makundi mengi yanayokuja, yani wanasema tunataka kuwa kama Yamoto Band.
Yeah, wengi naamini
Kwa mlipofikia hapa sasa hivi, yani tunawaachia hao waliokuwa wanatuangalia katika hali gani?
ndio wale wanafuata mfano kupitia sisi. Sasa hivi anatakiwa wakaze ili waje kushika nafasi yetu. Sasa naamini baada hapana, sio kuachana, yani kushika kama tulivyokuwa sisi.
Nafasi hii pia kuachana
Unajua Yamoto tulishika kweli, ukweli ambao haupingiki.
kweli.
Nafasi nzuri sana. Na baada ya siku kutoka tuliona makundi kibao yanatoka, mara Majivu bendi, sio ya Baridi bendi, sio vitu kibao. Kwa hiyo sasa sisi tumeamua tuachie kidogo, tumepumzika. Wakaze tu.
Hivi Sallam TMK ipo au nani yeye chini chali?
Salamu naye si yake.
Una taarifa zake.
Yeah.
Okay, una sasa hivi una management mpya, una flow mwenyewe, muziki wako and all that.
Yeah.
Unahisi ushindani wako ni nani kwenye muziki wa Bongo Flava?
Mimi nadhani wasanii wote wa Bongo Flava wanashindana. Sina mshindani wangu, yani sina mtu ambaye namwangalia yule pale ndo nashindana naye, sina. Mimi naangalia muziki wangu mzuri niufanye ili nifikishe sehemu. Basi yote atakayeona anaweza kushindana na mimi, lakini mimi sishindani na mtu.
Okay.
Hivi ikitokea kwamba mziki wako wewe ni tuombei, God forbid, ukaanza kwenda hivi, inatokea, si ndivyo?
Yeah. Yeah.
Unatoa nyimbo zinakuwa ni flat, flat, flat.
Yeah.
Utafanyaje? Utaachana na mziki uingie kwenye tasnia nyingine ya sanaa au tunafanyaje?
Unajua mimi sana muziki uko kwenye damu yangu, naupenda sana toka zamani, na ndio maana Mungu naye kanisaidia kuonyesha naupenda muziki, ajua napenda muziki na kanisaidia kwenye muziki mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo mimi siamini kama nitaenda hivi, naamini haiwezekani ngoma zote zikawa zinafanya vizuri tu. Naona ngoma ikaenda hivi kama unavyosema, lakini nikiona imeenda hivi ndio hapo napojifunza nifanye nini kingine ili niende juu. Kwa hiyo siamini nitafanya ngoma tatu zote zitaenda hivi, utakuwa uongo.
Okay. Yeah.
Hivi Beka tulijengewaga nyumba zile.
Ya zipo. Nyumba yangu na kabla wangu.
Wana bro, okay. Na nikajua tumepangisha ndani kuulize mpunga na uchukua nani? Wewe mwenyewe au ni
Hapana, nyumba ni za kwetu, kila mtu anamiliki nyumba yake mwenyewe. Nadhani wale wengine wote hakuna mtu anayekaa, lakini mimi nyumba yangu sababu
Wote mkai, tumefanya research, wote mkai kwenye nyumba.
wote tukae kwenye nyumba zetu wote.
Wote.
Kipindi cha nyuma kulikuwa na mlinzi tu analinda, lakini tulikuwa tunamlipa wenyewe. Sasa hivi mimi nimeona kumlipa mlinzi sababu afu nyumba zishaisha kabisa. Yaani mtu anaweza kuishi anafanya kila kitu. Basi kamweka mtu akae pale gharama za ulinzi.
Naam.
Uliposikia Yamoto Band waliachana, wewe kama artist ulijisikiaje?
Fresh.
Fresh. Kinanda. Kama nini bwana? Kama nini?
Nikawa nasikilizia.
Yeah, ile like fresh tu like Amjai kusema like, ah, you guys.
Naona tu sasa hivi naona zinaenda, au sio? Beka ana ngoma zake, au sio? Beka mshikaji wangu nimekutana naye ana ngoma zake kali.
Mimi nisikia ulisupport hivi kaona fresh tu.
Anapiga viewers kibao, au sio? Anakaribia viewers milioni 2 nyimbo yake ile, au sio?
Yeah.
Ana viewers kibao, so fresh.
So it's better hivyo.
Yeah.
Naam.
Mimi naona fresh tu.
International collabos tutarajie lini?
Kwa sasa uongo mbaya bado, lakini kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo tunataka, kuna collab ambazo pengine tunazitaka hata za hapa hapa Bongo bado hatujazifanya na watu ambao wametuinspire, watu wengine wakubwa ambao wanaweza kupata nafasi nyingine, unajua.
Yeah.
So tunaanza step by step, ukizingatia mambo mengi tunafanya wenyewe, so hatuwezi kwa watu tunaanza kuahidi kwamba sijui kuna international collabs au vipi, lakini yes.
Hivi Langa amesaidia nini kwa Moni? Sababu nyimbo nyingi sana umekuwa ukimtaja.
Yeah. Langa back in the days 2008 akati yuko anasoma CBE, kuna mshikaji wangu anaitwa Alfan Kedi ndo alikuwa ananiambia kwamba Langa anakuja, anataka nikuintroduce uje angalau usikie.
Okay.
So since alivyonisikia pale anajua anaendelea kunielekeza, ananipa vitu fulani, na nilivyomaliza form 4 level ndo nikawa nimekuja huku, ndo akaanza kunipeleka mission za studio na unajua vipi.
What?
So since back then yani mtu niko na rap tu, niko mtaani tu, lakini yeye akana njoo njoo da njoo tutaenda studio, akanipeleka Tonga Records na vitu vingi sana, yeah.
Mpaka sasa hivi sisi ni mashabiki ambao tunasubiria ngoma yako ya kutekwa baada ya Roma kwenda Zimbabwe na vitu kaa
Kuelezea upande wako.
kwako, ili tusikie naye Moni anaongea nini. Na nakumbuka hii news pia ulisema kwamba soon inabidi Roma hapa akasema na mimi inabidi nifanye kwangu.
Alimchana Roma nakwambia.
Kwa hiyo vipi?
Na mimi nitasema ya kwangu.
Huyo alikuwa anazungumza kwamba naiongeleaje ngoma ya Zimbabwe. Nikamwambia kwa nini niongelee ngoma ya Zimbabwe wakati nina ngoma zangu? Umeelewa? Nikitaka kuongelea vitu vya na mimi naweza nikatoa ngoma yangu, ni hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa napanga. Kwa hiyo nilikuwa sihitaji kuwa concerned sana na mambo ya brother.
Kwa hiyo
Promo kwa leo linamtosha. Kwa nataka niendelee mimi kupiga promo kwenye ngoma zangu, umeelewa?
kwa hiyo wewe utaliongelea kwenye ngoma yote?
Lakini hapana, sababu mimi unajua issue ya kutekwa na mziki wangu imeleta situation fulani kwamba watu wengine wanaona kwamba labda pengine sababu ametekwa akapata publicity, unajua zile. So kutoa ngoma yangu kutekwa ni kama nataka tena advantage ya tukio kwamba ningekuwa sina mtu, so sina kipaji na mtu ambaye pengine sijui unanielewa.
Yeah.
Mimi nina mfano mzuri, Jay-Z na Beyonce ni couple ambao kila mtu anaangalia, right? Beyonce na Jay-Z kulikuwa kuna matatizo katika ndoa yao.
Yeah.
Jay-Z alicheat na wakatoa album tofauti. Jay-Z akatoa ya kwake na Beyonce akatoa ya kwake, zikawa ni platinum hit. Kuzungumzia mahusiano yao, kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Yeah.
Don't you think no ungetumia hiyo advantage maybe ungekuwa juu zaidi hapo ulipo?
Kwa mimi ninachofikiria ambacho nakiona ni sawa kwangu, nilikuwa nahitaji kuonesha kipaji changu zaidi kuliko kuonekana mtu ambaye nimepata publicity kutokana na situation ambayo ilitokea, kama nichukua advantage. So ni kwa bado Tanzania bado watu hawajajua nina vitu gani na hawajajua nina nini. So
Tupe exclusive leo na wewe kuhusiana na tukio lililotokea, labda kuna kitu
naam.
Usiimbe, atuhadithie.
utupe exclusive tu kwamba yani kama kuna kitu sisi hatukisikia, yani hatukikiona, kuna kitu ulikiacha labda ukisema.
Sasa mimi nimesema kitu hapa. Sasa mtaka
Si ndio tunataka
Si ndio unatupa
story kama hiyo
sasa hivi?
exclusive?
zipo kwenye kama Zimbabwe, ukisikiliza dude la Zimbabwe
Wewe ndio unatupa
Ah ah.
verse 3.
exclusive sasa. Wewe ndio unatupa leo kwamba bwana siku hiyo, kwamba bwana siku hiyo.
Kwa brother ndo anakuwa na ma exclusive kama hayo kwa sababu kishatoa na ngoma.
Ah, tunataka upande wako.
Okay, mlikula nini muda wote mko kule?
Na siku ya kwanza ilipita bila kula, umeelewa?
Aha.
Asubuhi yake kama ikapita na yenyewe mpaka saa 9 9. Ghafla tukaanza kuonekana kama treatment, ukaja wali fulani pale samaki.
Wali samaki mzuri nini?
Umeelewa?
Yes.
Chai ya moto nini? Mimi mwenyewe nikaona kama kunawezekana kuna kitu, lakini inavyoonekana ni kwamba kutokana na situation ilivyokuwa iko nje, kwa watu jamaa walianza kuwa wako concerned, tunawezekana tumepotea.
Okay. Ulikojoa mara ngapi muda wote mko mmetekwa? Wewe yani kutoka kwenda kukojoa nini? Kwenda ruhusiwa fresh. Mimi nataka kujua.
Mara moja moja unakuja pale unapigwa tambara, unapelekwa toi.
Kwamba bwana naomba kukojoa. Kweli au tunazisingizia Noah? Maana siku hizi Noah zikipaki tunakimbia. Ni kweli ni Noah aliwachukua?
Hadi Chege naye akatufanya kama tuamini Noah zinateka nani?
Nafikiri story ya Noah imesambaa sana kutokana na bro nyimbo zake alikuwa anasema leta
Kwa sio Noah.
Kwa sio Noah.
defender leta nini, lakini kwa hiyo wakachukulia kama vile kumkebei, lakini
Kwa hiyo sio Noah.
Kumbe sio Noah.
haikuwa Noah yao.
Haikuwa Noah bwana.
Sio Noah.
Kitakuwa kilikuwa Kisuzuki Keri kile. Ora, tufungueni safe right now design kama tudondoke na hizi zinazohusika.
Kwa lakini tupo sawa.
Tuko sawa. Tuko sawa.
Well, kuna watu wanakuwa bora msimu wa sikukuu wanakuwa watu wako. Tuko tu ndani, we just here tumechill, lakini let me tell you something, jinsi ya kufanya msimu wako wa sikukuu na hype. Cha kwanza andaa parties, home parties ama za sehemu popote, just andaa tu party ambacho utaenda kula bata na ku have fun. Kingine ni kwamba fanya kuwacheki marafiki zako kwenye simu kwa sababu basically watu huwa wanasafiri wanaenda kwenye mikoa nini, lakini ikishafika Disemba kuna watu wanakuwa wanarudi nyumbani, wale ambao wamefunga shule pia wanarudi, chuo pia wanakuwa wanarudi. Kwa hiyo jaribu kuwacheki wangapi wamesharudi ili muweze ku hang out nao. Kingine ni kwamba nunua nguo kabisa mapema, maana ukichelewa baadaye baadaye zitaanza kupanda bei or the other way around. Kwa anza na kusuka kabisa msuko Christmas. Mimi nawashauri, maana I know kabisa ina happen. Wala tu msiseme oh ni ushamba kusuka sijui something special kununua nguo kwenye msimu wa sikukuu. In real sense huwa tunanunuaga. Kwa hiyo hata nani. Kingine pia ajichange mapema kwa ajili ya kula bata hiyo. Kama ni mwaka mpya una look forward to it, ama ni Christmas au ni Boxing Day, anza kujichanga mapema ile siku unajiachia kwa una hiyo hela. After mwisho have fun, usifikirie sana. Oho, maisha yenyewe ndo haya. Ndio hivyo. Unaichanga, mnakula, mna have fun nini. Ukiamka ni kesho.
Unaweka kwenye friji kabisa.
Mchana unakuwa unalala, asubuhi ukiamka, you get it. Jioni ni party all night, sleep all day. Hivyo, that's how it should be. Tuende kwenye short break guys. This is how you have to do it.
Funky Friday, Funky Friday.
Funky Friday, your five select. Funky Friday.
Naam, welcome back in the building. Hatari sana namna hiyo. Design kama uta kill time. Ikiwa ni siku kuu kwa siku ya leo, najua watu wengi wamechill home, wamerelax, wanaangalia show. Kumbuka tuko na Vodacom time hapa, kifurushi ambacho unakihitaji kwenye simu yako, sababu ni kifurushi pekee ambacho kinakuruhusu wewe kufanya kila kitu bila kununua kifurushi kingine chochote. So pindua pesa zako ziwe units ili uweze kurelax na kuenjoy kifurushi hiki hapa.
Tuna video mbili ambazo tunatoisha today na it's all up to you kupiga kura kati ya A na B. Unadhani ipi ni kali zaidi? A yuko Vanessa Mdee featuring Maua Sama na Tommy anakuambia Bounce, na B Shalewa Shalewa Mi Nedy Music pamoja na Mr Blue Kabisa. It's up to you, A ama B.
True that. True that. Moni, tumezungumzia nini kwenye hii ngoma?
Bongo Superstar ni kama tuna reflect kwamba jamii inajua pengine style za mastaa wa Bongo, so hatuhitaji kuwa fake. Kama na mchana Bongo Superstar kwamba najua mitikasi yako mengi, so inatakiwa maintain tu hapo hapo, usijiweke position ambayo haupo.
Umekuwa na record nzuri sana kila unapotoa nyimbo.
Naam, nashukuru sana.
Unahisi hapa itatengeneza record nzuri pia?
Kwa sababu kwanza ni audio nafikiri imetoka karibia wiki 2 zilizopita na tulikuwa tumeanza kuanzia East Africa Radio na nimeona mapokezi na mzunguko ni mkubwa sana na force ilikuwa ni kubwa sana watu wakiulizia video, na ndio maana ukaona tukawa tumeconcentrate na vitu vizuri.
Yes. Itambulishe tuicheki right.
Superstar au sio bwana, brand new video au sio bwana, Moni Central, unajua zile Dodoma stand up, na imetengenezwa na director Ivan. Shout out kwa watu wote waliofanikisha hii, au sio bwana, mwanangu Ghost na watu wote ambao wamesimamia mzigo mzima.
True that. Press play.
Majengo sokoni music. Touch, touch. Bonge la ndaba, bonge la cheni. Ukiona wadai peni. Gari la mama wa chumba osheni, uonekane mtani ukikimbizwa na madeni. Zingatia matumizi ya smartphone, zingatia mavazi na sio kuperform. Hivyo vitambo eh?
Naam, Bongo Superstar. Mbona kama mwachana nao hivi?
Sana.
Yaani na mashabiki kidogo. Lakini kama mwagonga mastaa tu.
Yeah, this is for our star only.
Ha?
Yes.
Nice. Oh, bonge moja la chupa is a nice video, nice track pia.
Yeah, shukuru sana, shukuru sana.
Umetisha.
Yes, shout out to Tony Drizzy.
Beka. It's our time now.
Yeah.
Kuicheki pia.
Je, bwana, hii hapa goma langu jipya kabisa, ndo chupa langu lingine la tatu kama official video inaitwa Libebe, imetoa Skinai, hapa inaitwa Sarafina. Sarafina imezungumzia mapenzi ya watu ambao wapo kwenye mahusiano, lakini mtu anasikiliza sana maneno ya pembeni ya mtu ambaye anaishi naye ndani, anakurupuka, kununa, anafanya nini. Ni vitu ambavyo vinazunguka sana kwenye jamii mitaani huko.
Boom boom. True that.
Unaona eh? Kwa hiyo hilo hapo chupa wadau.
Press play.
Okay.
Ooh, ae.
This is awesome.
Ooh, ah, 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 ah. Ulipaswa uwe mvumilivu, ungesubiria uhakiki ndo utoe majibu. Kama nimekosea, tabia furani za fukufuku, kwepana nazo mama, mapenzi yasikatike.
Naam, kitu cha Sarafina. Nimeona kuna sequence katika ngoma zako, yani kutoka hii unaziplan vipi as?
Ni mtiririko ambao ndo nimeweka katika kurelease ngoma zangu. Nilisema kila ngoma atakuwa naiacha miezi 3 alafu natoa nyingine. Sijataka kuzipandikiza sana. Lakini hapo kwenye miezi 3 naona kama watu wana miss sana natupaga chini kwa sababu kuna ngoma kama mbili nilizitupa chini.
Kwa nataka kuniambia wale wengine wanaotoa nyimbo nyingi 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 nyingi, yani zinaongezana labda kama nyimbo 13 hivi sasa hivi, wanakosea.
Hawakosei, wameweka kwenye muziki wao na kizuri kama wanatoa afu zinafanya vizuri hamna ubaya. Lakini kama zinafanya vibaya kuna ubaya. Mimi naamini nikitoa ngoma yangu afu inafanya vizuri afu nikatoa nyingine naona kama naiharibia ile hapa ambayo nimeitoa. Umeona nikiapa gap za miezi 3 mingi sana inatosha. Yaani miezi 3 kama haijafanya vizuri basi napandikiza nyingine. Yeah.
Okay. So una mpango wowote wa kutoa album?
Album bado sijafikiria, lakini nikiona album kwa sasa nitaitoa kwa sababu nyimbo za kutoa za kufikisha album zipo nyingi. Lakini sijaona malipo au faida kwenye album kwa sasa kwa sababu ukitoa album watu wanakopi kule wanafanya hivi hivi, kila mtu unaweza kupata hela nyingi wengine kuliko wewe mwenyewe.
Moni, umeshafikiria kufanya collab na wasanii wa Bongo Flavour?
Yeah.
Yeah.
Na nani ambao unamfikiria au nani ambaye tayari ushafanya naye?
Nishafanya na Baraka the Prince, Matango Pole au yeah.
Na kwa madam?
Yeah, tofauti tofauti.
Kwa madam?
Watoto wa kike.
Hapana bado.
Ha?
Hebu tumtengeneze collab.
Sija.
Unadhani angefaa kwenye collab na nani?
Maua Sama.
E. Ataimba nini?
Mawasama. Mawasama kapiga na Rosta mwingine ambaye hajafanya fanya.
Alafu mte Ha? Kwa hiyo akipiga na Rosta mu ufanye naye.
Sasa sitakuwa marudio hadi labda tuwape gap kidogo.
Sasa na yupo hapa bwana.
Sasa amerudiaje? Kwani ameimba na wewe?
Tumpe gap kidogo.
Basi
Asije akapiga huku kali za kwa elimu nzima.
unaona nani nafasi tukupe.
Chaguli tuendelee kuchagua.
Tukupe Raisi au?
Si madam iko vizuri lakini tupe chagulie damu mpya.
Raisi legend unajua.
Yuko vizuri lakini chague.
Tiba itaendelea kumchagua chagua nani sasa tumpe?
Collab zitakuja, nafikiri tutafanya kazi.
Unajua watoto kike basi Nandy basi.
Nadia.
Yeah, Nandy yuko vizuri pia.
Yote.
Ah, hiyo collab yenu sio itakuwaje?
Yeah, Nandy, Mimi Mazi wako vizuri, wapo New Blood wako vizuri, yeah.
Mimi Maz sawa, chukua Mimi Maz.
Oi, zile kama tunazidi kudondoka na zile story ambazo zitakuwa zina make headlines humu town. Kama ulikuwa hujajua now you know, kama ulikuwa hujapata habari basi ushapata habari. Kumbuka tuko na Vodacom time hapa na wanakwambia pindua pindua ndio kifurushi ambacho inabidi uwe nacho tena, kwa sababu WhatsApp ni bure, Facebook ni bure na SMS za kawaida ni bure pale unaponunua kifurushi cha pindua pindua.
Tatu Mzuka, me and T-Boy tukitoka hapa lazima tukamdoe King Shu hela leo shinda kupitia Tatu Mzuka.
Mara mbili.
Yaani simple. Namba zako tatu za bahati. Ukimalizia neno EATV, alafu una bet kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, unachagua ni kiasi gani unataka.
Buku lile.
M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, it's all up to you. Then baada ya hapo tayari utakuwa baada ya saa kuna message inarudi kwamba tayari umeingia kwenye draw na umejishindia kiasi fulani, au unatakiwa ujaribu tena, au namba zako mbili zimeshinda, wewe unarudishiwa mara mbili ya pesa ambayo utakuwa umebetia nayo. Ila tatu zikirudi mara 200 ya pesa ambayo kama ni 30,000 fanya mara 200 inakuwa ni shilingi ngapi? Bet kupitia Tatu Mzuka nao ili uwe milionea.
True that. Wenzetu kwenye show break, we'll be back. CHEMBA.
Ni Funky Friday, Funky Friday, Funky Friday.
Funky Friday, your five select.
Ni furahi.
Funky Friday.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen. Ni CHEMBA. Ni time ya kudiscuss topic ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo na is very simple.
Mipango yako ya Disemba hii ni ipi? Kwako, nataka kujua mipango yako ya Disemba hii.
Mipango yangu kwanza nimeshapitia video, mipango yangu nipige tour zangu kwanza sikukuu nizunguke au sio bwana?
Nice.
Kwa nitakuwa nafurahia lakini na fans au sio bwana?
Okay.
Yes, mwaka umeisha huu.
Tutakuwa tunaenda na bebe pia au tunamwacha nyumbani?
Tuna timu ya kazi, kuna timu kubwa ya kazi, tusio bebe tu.
Sababu si makeup anabaki sasa nyuma sasa.
Makeup artist eh.
Wakati hizi show zingine
Unaweza kuta naye ana kazi
Anaonekana.
unajua ile ana snap ile hoteli ile.
nyingine za kupiga.
Eh.
Ai, bwana full package.
Kaka Beka.
Makeup.
Yeah, mipango ndo kama mwanangu alivyosema, unajua msimu kwa wasanii ndo msimu mzuri, ujue mashona kuaga. Kwa hiyo tumejipanga hapo kusubiria twende mikoani kwa watu kwa nao wakatuone, tukapate chochote kitu, turudi da kupambana na hali zetu. Yeah.
Ila hapo mimi ndo nashukuru Mungu si date na msanii kwa sababu siku unatamani kuwa naye ndo sasa
Hamna.
Unasafiri naye?
Disemba hii anasafiri sasa unafanyaje?
Unasafiri naye?
Sasa unasafiri, si muona mwana anasafiri na bebe.
Naona muone anasafiri naye.
Ah, usi
Kuna ubaya gani?
Wana mbona mnanipangia?
kwa kazi sisi hapa inashindikana. You get it?
Oya, wanangu
Mbona mnampa idea? Yaani kung'ang'ania tu.
Ah! Nai.
Design Design kama mwezi wa 12 hapa 5 Select pia imewaandalia kitu poa sana. So endelea kutazama 5 Select, pia endelea kusikiliza East Africa Radio au endelea kufollow zile social media za EastAfricaTV
Yes.
Yeah.
na za kwetu kupata kuhusiana na nini ambacho 5 Select itakuwa imewaandalia kwa ajili ya mwaka 2012. Yaani huu mwaka uishi hivi hivi ujue. Disemba hii haishi hivi hivi.
Aishi hivi hivi, let me give you guys.
Tukio wenyewe tukio wenyewe tunamaliza, mimi na Beka hapa tupo kabisa.
Tunaenda ku
Mpaka mimi nishajua tukio gani. Si nzite.
Oh my God.
Relax, mbona hivyo moni?
Sikia, tunaenda kuvunja historia na tumetengeneza historia kwa mara ya kwanza EastAfricaTV 5 Select. We are about to kill it.
Nice.
Sio kitoto.
Yeah.
Kwa kumalizia tunawaambia nini mashabiki?
Shukuru kwa fans, au sio, kama alivyosema Beka Flavour, interview ya miezi mitatu mitatu, usimsahau Mchizi, tunaishi nao Matango Pori na Bongo Superstar, au sio, nyimbo 4 in a row na video zote.
Yeah. Yeah.
So niwape nini tena, au sio, ndugu zangu, zaidi ya support. Kazi nzuri zinakuja mwakani, au sio?
Beka.
Yeah.
Yeah, kikubwa ndio hivyo, tunaomba support kwa mashabiki. Unajua mimi kila siku namshukuru Mungu afu nawashukuru na mashabiki ambao wanafanya mimi nipo hapa mpaka sasa hizi.
Yeah.
Wamenisupport toka nimeanza Yamoto mpaka nimetoka mwenyewe kama hii hapa Sarafina, wananipa nguvu sana. Kwa hiyo naendelea kuwaomba wao waendelee kusupport muziki mzuri unaofanya na waendelee kutegemea vitu vizuri kutoka kwangu.
Naam.
Yeah.
Nilimwambia Shumi kwamba itakayoshinda ni hii hapa ngoma, akaa sasa kura yako imeharibika.
Nilipiga kura yangu kwa Medi.
Anyway, big up sana ziende kwao Vodacom Design.
Kura yangu imeharibika.
Kama sisi tunamalizia hapa kwa siku ya leo, pindua pindua ndio kifurushi ambacho inabidi uwe nacho kwa kipindi hiki cha sikukuu ili usipate taabu na kununua vifurushi vingine vyote.
Next week on Monday, happy December and happy Maulid to you guys.
No, girl, you should know. Mi sio type yako.